Mimi nina uzoefu kiasi na kesi za aina hii,
Mhm.
zile nilizofunguliwa mie mwenyewe na nyingi ambazo nimezitetea kama wakili.
Mhm. Ndio.
Na niseme kabisa, mimi sijashangazwa hata kidogo, hata kidogo.
Eh?
Watu huwa wanafikiria kwamba mapolisi wetu na maprosecutor ni watu wenye uwezo mkubwa. Huu ndio uwezo wao.
Mm.
This is the best that they can do.
Ehe.
Kama unanielewa? Yaani hiki ndio kiwango chao.
Yeah, but that's sad. Ehe.
Tangu mimi nimeanza kushtakiwa nao mwaka 2002
Mhm.
na tangu nianze kuwa wakili wa watuhumiwa na wafungwa wengi wa kesi za uongo za aina hizi,
Ndio.
sijaona kiwango cha mapolisi wetu au waendesha mashtaka wetu zaidi ya hiki nachokiona.
Sasa it's very sad kwa sababu 2002 mpaka sasa hivi ni 20 years.
Ni miaka 20 ndio. Nachosema ni kwamba
Sasa why are they getting smarter? Why are they not getting smarter?
what they cannot. System ya aina ya kwetu haiwezi kavumilia watu smart. Ukiwa smart katika jeshi la polisi hutadumu, kwa sababu hutakubali kesi za kijinga kama hizi, wao watakufukuza kazi.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Unanipata?
Ndio.
Watu wanaovumilika katika jeshi la polisi ni watu wa aina hii, waongo waongo,
Mm. Mhm. Mhm.
watu wa kina aina ya kina Ramadhani Kingai. Huyu nimesikia leo, nimesikia ametajwa kuwa ni shahidi.
Mhm. Mhm.
Mimi nilishamkaanga kweli kwenye mojawapo ya kesi zangu.
Mhm. Ehe.
Watu wamepewa mavyeo makubwa, ukiangalia wanachovaa unafikiria ipo akili, hakuna. Hiki ni kiwango chao. Na mimi nimefurahi kwamba nasikia yupo kwenye nini, kwenye list ya mashahidi.
List.
Yaani mtashangaa, nendeni mahakamani mkamsikilize RPC wa Kinondoni, Kinondoni wa wapi,
Yes.
whatever he is. Hamna lolote. Ma prosecutor wao hamna lolote, kwa sababu ukiwa na akili akili, kama wewe ni mwendesha mashtaka, wakili wa serikali, ukiwa na akili akili hutakubali kesi za aina hii, na usipozikubali watakuondoa.
Mhm.
Kwa watu waliobaki ni watu ambao wana maadili hafifu, watu ambao hawajui kazi, hawajui kazi ya upolisi, hawajui kazi ya wanasheria.
Mhm.
They are just nini, wako pale wana their warm chairs tu na kutafuta rushwa kwa makesi ya ajabu ajabu kama haya. Kwa mimi wala sijashangaa hata kidogo, hata kidogo.
Sasa kuna swali kwamba hizi hata ushahidi walioleta, kwa mfano hawajataja vituo vya mafuta ambavyo walitaka kulipua. Je, hiyo ni sawa? Kwa mfano unaweza ukaleta such loose evidence?
Hii ni kesi ya kupigwa nani dafrao kwenye raundi ya kwanza kabisa wanaposomewa mashtaka, wanaposomewa mashtaka,
Ehe. Aha.
cha kwanza ni objection kwamba hapa hii si kesi, hii si kesi.
Mhm.
Unanifahamu?
Ndio.
Kwenye kesi za jinai na kwenye kesi za madai, lakini hasa kwenye kesi za jinai, kwenye sheria ya mwenendo wa jinai, sheria inasema kwamba hati ya mashtaka lazima iwe na maelezo yanayoweza kumsaidia mshtakiwa aweze kuandaa utetezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaposema kwamba ni gaidi, amefadhili ugaidi, amempa nani hizo 600,000?
Mhm. Mhm.
Wapi? Kwa njia gani?
Ndio.
Kwa njia gani?
Mhm.
Alikuwa na njama ya kulipua hiyo inatakiwa ionekane kwenye hati ya mashtaka,
Exactly.
kwenye charge sheet, sio kwenye haya maelezo ya leo. Vituo vya mafuta vipi? Kuna vituo maelfu Tanzania nafikiri.
Ndio.
Vipi hasa? Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo charge sheet kwa kuiangalia tu ni ya kumalizwa kwenye preliminary objection na hawana chochote cha kufanya. Nimemsikia dada yangu nani, wakili wangu Fatma anasema hataki kuwasaidia. Hawasaidiki hawa. Hawasaidiki. Kesi iko mahakamani tayari, eh? Charge sheet iko mahakamani tayari, wamesoma committal, wamesha submit their committal papers. Sasa hivi namna ya kujichomoa ni kuifuta, waifungue upya. Unanifahamu? Ni kuifuta na
Upya.
kuifungua upya. Kwa hata ukirani objection itakuwa wapi? Objection itakuwa kwenye hiyo nini, hiyo charge sheet.
Yes.
Hata wafanyeje hawawezi wakasaidika sasa hivi unless waifungue, wainani, waifute hiyo kesi alafu wafikirie kuifungua upya. Wakiifuta tunao, wakiifungua upya tunao, wakiachia hivi ilivyo tunao. Ile habari ya yule Makonde uchimung'unya na wewe nchale ukitema nchale.
Nchale.
It is damned if they do, damned if they don't. Chochote hapo.
Na jinsi walivyokuwa wamejitamba kwamba wana ironclad evidence, wakija kufuta sasa, si ni aibu kubwa sana tena, ni aibu ya rais mwenyewe.
Polisi wa Tanzania huwa wana ironclad evidence ya kitu gani? Wanajua kutesa watu. Wakamata mtuhumiwa, cha kwanza ni kumpiga. Hiyo ndio wanachojua.
Maskini.
Cha kwanza ni kumtesa ili akubali. Eh?
Ndio, na tumesikia.
Sasa that is the kind of police force that we have. Ni police force ambayo watu wanaenda kwenye upolisi ili wapate ile uniform ya polisi, wakabe watu mtaani, wanyang'anye pesa. Ukiangalia nani anayekwenda kwenye upolisi, wote ni watoto wa line police.
So can you expect any form of justice? Unafikiri kwamba kuna uwezekano wa kupata haki kweli kwa mfumo huu?
Hey, hello, no,
Hello, yeah.
hello,
Hello, Lissu? Yes, Lissu, we can hear you.
nakusikia.
Can you hear us? Yeah, nauliza tunaweza tukapata justice kweli kwa utaratibu huu?
Hello, nakusikia mie.
Any hope? Any hope of getting justice?
Maria,
Unasikia? Hello?
Maria, ngoja.
Hello?
Maria, naomba niondoke kidogo alafu nitakurudi.